Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele hii leo ametimiza mwaka mmoja madarakani, huku akiendelea kutekeleza vyema azma ya Jeshi la Kujenga Taifa kujilisha na malezi ya vijana. Utakumbuka tarehe 19 Mei 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimteua kwa kipindi hicho akiwa Brigedia Jenerali Rajab Nduku Mabele kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT, hatua iliyokuja kufuatia aliyekuwa mkuu wa jeshi hilo Meja Jenerali Charles Mbuge kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera akichukua nafasi ya Brigedia Jenerali Marco Elisha Gaguti aliyehamishiwa mkoani Mtwara.
Niliteuliwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 19 Mei 2021 kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini sio mgeni ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nina miaka zaidi ya miwili nikiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kama mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa Suma JKT. Kwa hiyo yote yaliyokuwa yanafanyika, yaliyofanywa na mtangulizi wangu, yamefanywa nikiwepo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na niweze kusema tu kwamba nilikuwa sehemu ya hayo yote yaliyokuwa yanatendeka wakati huo. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu, na ni kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu inavyosema kwamba kazi zote ziendelee, ni kwamba naziendeleza kazi ambazo nazijua. Kwa hiyo sio kazi ngeni kwangu.
Katika kipindi cha mwaka mmoja akiwa madarakani, Meja Jenerali Mabele ameendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi, ikiwa ni pamoja na kuliongoza vyema Jeshi la Kujenga Taifa na shirika lake la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa Suma JKT. Kila uchwao ameendelea kutimiza majukumu mbalimbali, lakini leo tuangaze kwa upande wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa Suma JKT. Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa Suma JKT linaendelea kupiga hatua katika sekta ya viwanda, sekta ya ujenzi, uhandisi na ushauri, sekta ya huduma na biashara, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT Meja Jenerali Rajab Mabele, shirika limepata mafanikio mbalimbali. Kwanza katika sekta ya viwanda. Novemba 4, 2022, shirika lilizindua kiwanda cha utengenezaji taa za barabarani chenye jina Suma JKT Skyzone, sambamba na uzinduzi wa magari na zana za kilimo Mlalakuwa, Dar es Salaam. Vile vile Oktoba 29 mwaka 2021 lilizindua kiwanda cha utengenezaji mabati ambacho hivi sasa kimesimikwa mitambo huko jijini Dodoma. Aidha, shirika limepiga hatua katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kusimikwa mitambo ya utengenezaji viatu katika kampuni ya viatu ya Suma JKT Leather Products Company Limited. Ukamilishwaji wa jengo la biashara la Suma JKT Tower jijini Dodoma. Shirika linaendelea kukua kwa kasi na hayo ni baadhi tu ya mafanikio. Meja Jenerali Mabele alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 25 Novemba mwaka 1993 na kutunukiwa kamisheni kuwa afisa tarehe 25 Machi 1995. Pamoja na taaluma nyingine za kijeshi, Meja Jenerali Mabele ana shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, Master of Business Administration, akijikita katika usimamizi wa mashirika, yani corporate management.
Shirika Limechangia kwanza gawio katika serikali kuu. Hayo ni mafanikio. Shirika limeendelea kukua. Katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa mji wa serikali, kampuni ya Suma JKT Construction Company Limited iliweza kujenga majengo ya wizara 6. Na naweza nikaamini kwamba ni kampuni ambayo ilijenga majengo mengi zaidi kuliko kampuni nyingine ya serikali au ya binafsi. Hayo ni mafanikio.
Mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT Kanali Petro Ngata, kwa niaba ya menejimenti na watendaji wa Suma JKT, wanampongeza mkuu wa jeshi la kujenga taifa na afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele kwa kutimiza mwaka mmoja katika uongozi wake.